Habari za wakati huu mtazamaji wa Channel 10 Plus, na huu ni wasaa wa kuangaza habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe na tuanze na habari za michezo kitaifa. Timu ya taifa ya soka Tanzania Taifa Stars imekabidhiwa kiasi cha shilingi milioni 55 baada ya kushinda mchezo wa pili wa fainali za mataifa ya Afrika CHAN dhidi ya Mauritania kwa goli 1-0. Akikabidhi fedha hizo, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma amekabidhi Taifa Stars kiasi cha shilingi milioni 10 za goli la mama, akiambatana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila ambaye ametoa kiasi cha shilingi milioni 20 pamoja na mdau wa michezo ndugu Azim Dewji ambaye ameahidi kiasi cha shilingi milioni 25 kwa timu hiyo.
Sisi tunafanya kila kitu ambacho Mheshimiwa Rais ametuelekeza kuhakikisha tunasimamia mazingira yanakuwa rafiki, lakini mwisho wa siku ni nyinyi ambao mnatupa matokeo pale uwanjani. Kwa hiyo kama kawaida, nyinyi fanyeni mambo yenu, ahadi zimeshatoka hapa. Na jambo moja jingine ambalo nataka kuahidi ni kwamba tutaendelea kutafuta hizi zawadi za kuwa motivate kila uchao. Mechi ujao mtaona tofauti inakuja, na mechi inayofuata mtaona tofauti, na hizi ahadi ambazo zimetoka kwa Mheshimiwa Rais zitatimia hali kadhalika. Tatengeneza mazingira mazuri zaidi, hata yale mambo mengine ambayo tumejadiliana yanafanyiwa kazi, na tutafika mahali kila mtu atakuwa na furaha tu moja kwa moja. Sawa jamani? Kwa hiyo najua hii ina motivate kwa namna moja ama nyingine, lakini na mimi naomba niwashukuru sana kwa mzigo mnaoupiga, mnatufurahisha. Naamini nchi nzima sasa hivi ina furaha kwa sababu hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana ndugu zangu.
Asante sana.
Taifa Stars oye! Hongereni sana kwa mchezo mzuri sana wa leo. Na kama ambavyo tuliahidi siku iliyopita kwenye mechi ya kwanza, tulisema tutachangia milioni 20 kutoka pale ambapo Mheshimiwa Rais naye amekuwa akiwabeba nyakati zote. Kwa hiyo na sisi tumekuja na milioni 20 ili tuweze kuikabidhi hapa. Ningeomba wasaidizi wangu wanipe.
Captain, yupo bwana Fedha, bwana Fedha yupo.
Bwana Fedha ni muda. Ikija captain, ikija swala la hela captain anabadilika.
Hii milioni 5.
5.
Hii tena 5. Hii 5.
6.
Alafu hii na yenyewe nafikiri ni 5.
So jumla 20. Makofi mengi kwa mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo ndugu zangu, Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tunachokifanya hapa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Sahihi.
Kwa moyo wake mwema ambao anaufanya.
Taifa Stars oye!
Oye!
Juzi nilikuwa nimekuja na vijisenti kidogo. Lakini leo nahisi mwalimu alishawaambia kwamba nikajaribu kutafuta na niliwaahidi kwamba nitazungumza na wenzangu, kwa tumekuja na milioni 25. Inshallah tukicheza mechi zinazobakia baada ya 25 au itakuwa 40 au itakuwa 50.
Stars imejinyakulia fedha hizo baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mauritania katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam hapo jana Agosti 6 mwaka huu. Michuano ya CHAN 2024 inaendelea leo nchini Kenya. Mchezo mapema ulizikutanisha timu ya taifa ya soka DR Congo na Zambia kati ya Angola na Harambee Stars, wenyeji wenza wa mashindano katika uwanja wa Kasarani. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeidhamiria kuboresha sekta ya michezo kwa kujenga viwanja vya michezo kila wilaya ili kusaidia kuibua vipaji na kuzalisha ajira kwa vijana. Taarifa zaidi kutoka Pemba inafafanua.
Wa wilaya Wete Abdalla Rashid Ali amebainisha hayo wakati akifungua ligi ya ujirani mwema katika Chayao Kunjwi jimbo la Gando na kuwataka vijana kutumia michezo kama daraja la kujikomboa kiuchumi na kuepukana na vitendo vya kihalifu.
Ya kutumia madawa kulevya, ya kutumia uhalifu mwingine, tujikite katika michezo ili kusudi maisha yetu tuegemeze huko, sababu tunayo uwezo tu tunao.
Tujiingize katika michezo. Ni sawa? Sababu tunayo, uwezo tu nao, tujiingize kunako michezo. Dr. Mwinyi kwa upande wake anajitahidi, lakini na sisi upande wetu tujitahidi. Ukamilikaji wa viwanja hivyo manake utaibua na sio tu football, hapana. Hapa Wete kuna viwanja vinne vya basketball na michezo mingine, yani 4 in 1 tunasema vile, yani tutavijenga hapa Wete katika maeneo haya. Vitachezewa asubuhi, vitachezewa mchana, vitachezewa usiku. Tayari tumeshakabidhiwa kandarasi kuweza kuvijenga viwanja hivyo ili kusudi vijana waweze kucheza wakati wote, kuboresha vipaji ambavyo wako navyo.
Mwenyekiti wa vijana Shehia Ukunju Hamisi Mbwana Omari ameelezea malengo ya ligi hiyo, huku baadhi ya viongozi wa timu zinazoshiriki ligi hiyo nao wakapongeza kuanzishwa kwa michuano hiyo.
Kwa ajili ya burudani tofauti kwa ajili ya vijana wetu na jamii kwa ujumla, lakini pia ni kuweka pamoja vijana wetu ili waachane na yale mambo mabaya kama vile ya wizi na ulevi, na bali waje hapa tuweze kushirikiana kwa pamoja katika michezo hii ili kuweza kufikia mbele na mbali katika maendeleo ya nchi yetu.
Mashindano ni mazuri kwa sababu yanabunisha uchezo, yanashirika ushirikiano na yanatujenga vijana kuwa pamoja. Kwa hiyo naomba vijana wenzangu na timu wenzangu tuweze kushirikiana kwa hili.
Lengo letu na madhumuni yetu leo mashindano rasmi yanazinduliwa kwa niaba ya michezo na tumepata wageni wazuri tulioalika, alhamdulillah rabbil alamina. Kwa hivyo basi tunawashukuru na tunawashukuru viongozi wote waliohudhuria.
Jumla ya timu 12 zinataraji kushiriki ligi hiyo, ambapo bingwa atazawadiwa kikombe na fedha taslimu shilingi 200,000, huku mshindi wa pili atazawadiwa shilingi 100,000. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Tanzania TBC kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya limeandaa mbio za hisani za umbali wa kilomita 10 na kilomita 5 zitakazofanyika mkoani humo. Mbio hizo zitafanyika Oktoba 11 mwaka huu katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Taarifa zaidi na mwanamichezo Epimakus Apolinari.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa amesema mbio hizo zimegawanywa katika makundi matatu ambayo ni kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21, ambapo wakimbiaji wataanzia eneo la Sokoine na kumalizia maeneo yatakayopangwa hapo baadaye, na kusema kutakuwa na midahalo yenye mada zitakazolenga kuhamasisha fursa za maendeleo, uzalendo pamoja na amani na utulivu.
Na usajili pamoja wa ushiriki wa mbio hizi utafanyika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, lakini pia ofisi za TBC ambazo zipo Dar es Salaam pale na maeneo mengine ambayo wataweza kufanya kazi hizi kwa mujibu wa waandaaji hawa, sababu mbali na dhumuni kubwa la marathon hii ni kuchangia jamii, hususan kundi kubwa la walemavu, lakini pia ni mbio za ushindani. Kwa hiyo wale watakaoshiriki na watakaoshinda, watakaoshiriki watapata medali, lakini watakaoshinda watapata zawadi.
Upande wake mkurugenzi wa habari na matukio shirika la utangazaji TBC Eshe Muhidini akiongea kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayub Lioba amesema usajili huo utafanyika kwa njia ya mtandao na gharama ya kila fomu ni shilingi 25,000 na inatarajia kushirikisha watu 5,000 ndani ya nchi na nje ya nchi.
Tunatazamia kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba mwaka huu hapa Mbeya, na tunajua mwamko wa Mbeya hapa, tunatazamia sasa tupate washiriki takriban 5,000 kwa sababu kule ilikuwa 1,500, na kwa sababu usajili utakuwa unafanyika pia kwa njia ya mtandao ambao tutatangaza hapo baadaye.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, ni mimi mwanamchezo wako kocha mtaalam Epimax Apolinari.
Taarifa hiyo kutoka mkoani Mbeya inahitimisha habari za michezo kitaifa, na sasa tukaangaze kunani kwa upande wa michezo kimataifa.
Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Tottenham Hotspur na nahodha wa timu ya taifa ya Korea Kusini Heung-min Son amekamilisha usajili wake wa kujiunga rasmi na klabu ya Los Angeles FC kwa dau la pauni milioni 20 katika kipindi hiki cha pre-season. Kupitia vyombo vya habari vya michezo, Son ameeleza furaha yake baada ya kutimiza ndoto ya kujiunga na klabu hiyo ya ligi kuu ya Marekani MLS, akisema yupo tayari kuonyesha kiwango chake cha juu na kusaidia timu hiyo kufikia mafanikio makubwa. Ilikuwa ndoto yangu kucheza LAFC, sasa nimefika. Nipo tayari kupambana, kutumia kila uwezo wangu kuiletea ushindi timu hii, alisema mshambuliaji huyo mwenye kipaji cha kutumia miguu yote miwili kwa ustadi mkubwa. Son anasifika kwa kasi, uwezo wa kufunga mabao kutoka maeneo tofauti na uongozi bora uwanjani. Anaungana na kikosi cha LAFC kama moja ya majina makubwa zaidi kujiunga na MLS katika historia ya hivi karibuni. Kwingineko, aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Uruguay Darwin Núñez amekamilisha uhamisho wa kujiunga na klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia kwa ada ya pauni milioni 53 katika kipindi hiki cha maandalizi ya msimu mpya. Núñez amekubali kusaini mkataba wa miaka 3 na Al Hilal hadi mwaka 2028. Mshambuliaji huyo anasifika kwa kasi, nguvu na uwezo wake mkubwa wa kufumania nyavu na ameonekana kuwa chaguo sahihi kwa klabu hiyo ya Saudi Arabia katika kuimarisha safu yao ya ushambuliaji. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya michezo, Darwin anatarajiwa kufanyiwa vipimo vya afya kabla ya kusainiwa rasmi na Al Hilal na kuanza maisha mapya nje ya ligi kuu ya soka ya Uingereza EPL. Núñez anatazamiwa kwenda kuwa mshambuliaji kinara wa kocha Simone Inzaghi alijiunga na timu hiyo akitokea Inter Milani. Ni hayo katika medali za kimataifa. Mimi ni Juma Abdurrahmani na hii ni Channel 10 Plus.
Naam, shukran Juma Abdurahmani kwa kutuangazia hayo kwa ulimwengu wa michezo kimataifa. Na sasa tuangaze huko kunako burudani yaliyojiri huko mitandaoni, ambapo video ya kusisimua inayosambaa mtandaoni inaonyesha tembo mmoja anamkumbatia mwanamke kwa upole huku akimsikiliza akiimba, akionyesha wazi jinsi wanyama wanavyoweza kuungana kihisia na binadamu. Video hiyo imewekwa mtandaoni na Lek Chailert, mwanzilishi wa shirika la Save Elephant Foundation, na inaonyesha kwamba akiimba akiwaimbia tembo hao, na tembo huyo anayeitwa Fa Mai ambaye kwa upendo anamzungushia mkonga wake shingoni mwa Chailert na kumzuia kuondoka. Kwa mujibu wa Chailert, tembo wake hupenda sana kusikiliza nyimbo na hasa Fa Mai ambaye huonesha kufurahia kwa dhati kiasi kwamba humzuia kabisa kuacha kuimba wakati akiwa anafanya uimbaji huo. Kupitia maelezo aliyoyaambatanisha na video hiyo, Chailert anaeleza kuwa muziki huwapa furaha tembo na pia kusaidia kutuliza mioyo yao na kuwafanya kuwa wapole zaidi. Tukio hilo limewagusa wengi, likionyesha kwa uzuri uhusiano wa kina unaoweza kujengwa kati ya binadamu na wanyama na jinsi muziki unavyoweza kuwa na athari chanya kwa hisia na tabia za tembo. Vipi wewe unaweza kumkumbatia tembo wakati unaendelea kuimba na ukaacha aendelee kukusikiliza? Na ni hayo tu kwa upande wa michezo kuna burudani kwa siku hii ya leo. Mimi ni Esther Mtebe nahitimisha hivyo, ni kurejesha kwake Witness Ngalawa kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima.